Mimi naitwa kwa majina Alinot Fils Yakobo, président de l'UPCB, Union des Patriotes contre la balkanisation de Général Ilunga Rusesema qui œuvre dans le plateau d'Uvira, précisément à Masango. Ndiyo, mimi nipo Uvira. Tumekuja kutoka Masango ili tuje tusaidiane na wenzetu kufurusha adui M23 ambaye alikuwa anadhibiti mji. Mimi nadhani mnaona nyi peke gisi watu balisharudia tangu wazalendo waingie humu, batu wote walianza movement. Nadhani tangu tulipoingia humu dimanche passé, manake tulishakuwa juma moja humu mwai mwingine. Vraiment tulipoingia humu tulikuta upweke ulikuwa mingi sana, lakini sasa hivi mnaona circulation ya watu, watu wamefurahia na kila activité inaanza. Kule Kufro nadhani ilikuwa ni mapambano tu, ile mwezi mzima ilikuwa ni kazi ya kupigana vita, kwa sababu tulikuwa tunapigana na yeye adui M23. Saa gisi mlikuwa mnawaona walikuwa banaikaa mwai mwingine huko Kufro, tulikuwa tunapigana tu. Saulike kabisa, raia inapashwa saulika M23. Saa hiyo wazalendo wanaambatana na jeshi letu la FARDC. Kila kitu president wetu Felix Antoine Tshisekedi anatumika sana juu ya hii vita. Raia itulie, na sisi majeshi tupo na tutafanya kila kitu, na saa hii nadhani sentire iko ngufu sana. M23 naweza nikakuelezea ya kwamba hawapo tena Lemera, kwa sababu M23 ambayo ilikuwa inalemea watu zaidi, ule wenyewe unabakia Lemera nadhani buko bunataka kupanda mu misitu kule mu milimani, ni hao wenyewe wanajiita Leswandiza, lakini sasa hivi na Sange habiko wanaanza kimbia, habiko tena Sange, biko kule mbele Maluvungi Makamanyula vile. Ndiyo siku ya Mungu vita ilifanyika hapa mwi linye ya Kirungu kupanda mpaka Mitamba. Pale Mitamba ndio M23 ilikuwa ishajikusanya zaidi, na bale bote benye balikimbia kama wame walikuwa balishapanda Kageregere bakataka kujikusanya kule, lakini nadhani ile fro yao imebomolewa. Wazalendo saji na FARDC ndio benye banaketi Mitamba, wamepiga adui na wakamkimbiza iko ngambo za Muramvya kule na Mutara tena wakapiga mwingine mwenye alikuwa anajongelea ile mwingine ya Masango, naye amejongea Muramvya, na sasa hivi niko naona batamfuatilia. Eneo ingine ambapo adui anamiliki, nadhani mko mnasikia habari gisi ziko zinatoka kwenye radio. Nadhani Bukavu na Goma bazalendo tu iko wana avance. Bazalendo wataavance na FARDC, batatosha adui, adui hana nguvu. Atatoka tu. Oh, president wetu tunamfurahia sana. Mimi neno ambalo ninaweza kusema, aendelee tu kusapoti wazalendo na FARDC. Hakuna adui ambaye atavamia tena Kongo. Hakuna hata umoja. Tena na wizi, kitu ambacho ninaweza nikambie raia, unaona security haikuwaki ya mtu mmoja. Security inasaidiana jeshi au serikali inasaidiana na raia. Raia mwenyewe anapashwa kujilindia, anapashwa kujikamatia usalama, kwa sababu ile kusema, kudenonse akiona kitu kibaya au mwizi, kama mwizi iko bana denonse, huyu bwana ni mwizi. Mbo nadhani sisi tuko pale juu ya kushughulikia wale watu na banatiwa mbaroni mara moja, na wizi itaishi.
Sasa nyinyi kama
Uri tu tunaweza tukaseme ni kuchunga raia na mali yake. Sisi hatuko watu wa kunyanyasa raia. Muzalendo, mwanajeshi wa FARDC, nadhani ni hao watu wawili ndio wenyewe wanamiliki Uvira na ndio wenyewe wanalinda Uvira. Hao ni watu wa kuchunga raia na mali yake, wasio watu wa kunyanyasa raia. Bo, nadhani hizo habari zinasikilikana hivyo ni vitu ya diplomasia. Bo, mimi ni mwanajeshi, hiyo vitu ni mrefu zaidi, lakini tuko tunaona mashantio muko mnaziona Uvira, muko siku mingi hamuoni mzungu hapa Uvira peut-être, lakini siwezi kukamilisha hiyo kitu. Bo, mtu mwenye ananyanyasa raia, nadhani ukiingia kubirode utabakuta banafungiwa mtu. Sisi muzalendo au jeshi yeyote ule, haiko mtu wa kwenda kwa nafungana mu mwingine. Benye biko banafungana, biko banakamatiwa na FARDC na wanatupa kubirode. Hakuna ingine maamuzi, ni kuwafunga tu. Langu la mwisho ninataka niseme hivi, raia wa Uvira waende watulie, watoto wa mwingine wiko, jeshi letu la FARDC lipo, Baende batulie. Ukiwa na shida kuja kwenye serikali unasema, au kuja kwenye kazi za wazalendo unasema, watakusaidia, hakuna problem.
Na
Kwa kuongea kwa kweli, M23 Mikenge iko pale, lakini ni M23 gani? Aba batoto wenye banasemekana les soi-disant Wanyamurenge ndio wenye banajitaka ba M23. Et c'est pourquoi biko na problème ya mingi, banapashwa kujirudia emo. Mwenye anaishi pale Mikenge ni batoto wenye walizaliwa pale na ndio wenye walijigeuza kuwa ba M23, na ndio maana banapashwa kujirudia emo. Kama habajirudie emo, tuko na shida nabo sana. Mimi nadhani kule kuko kamanda Kakobanya sasa hivi tu muda kidogo na FARDC wataingia Mikenge, hawana tena nafasi ya kuikala Mikenge.